Mfumo.
Hello? Dogo, naomba nikimbizie funguo mara moja hapa. Kuna mteja anataka kuchukua frame.
Yaani mzee mzangu, yaani unataka kuniambia kwamba umeweza kujenga nyumba nzuri kiasi hiki pasipo kunipa taarifa?
Niambie. Ah, bwana kaka. Wewe si ni mwanasheria wa kujitegemea bwana.
Sikutegemea kama naweza nikaona kitu kama hiki.
Waswahili wasema unanipamba pamba.
Hapana, umejitahidi sana. Very smart. Inaonekana kazi yako inakulipa sana.
Sasa hii nchi ndio inataka watu tulionyooka kama sisi. Yaani wewe na wanasheria wako wa kujitegemea mpaka sasa hivi hujapiga hatua.
Bwana wewe, inavutia kwa kiwango kikubwa mno, kimepitiliza katika mazingira yetu haya. Yaani umekuwa bora kweli bora. Itabidi na mimi nipite katika njia zako.
Unajua kazi zetu sisi za askari? Tunakula kula vumbi barabarani, tuko tunapigwa upepo wa vumbi na nini. Wewe mwanasheria huko ofisini una kiyoyozi.
Yaani
Tena mwanasheria wa kujitegemea, natumaini una madili makubwa. Umepiga hatua kuliko hata mimi.
Unajua tuambizane tu ukweli. Niambie kama vile, yani kama vile umeongezewa mshahara au pesa unaipata vipi ndugu yangu? Maana yaani tukiacha masiala kiukweli, kwa nyumba ulivyoijenga kwa haraka iwezekanavyo. Angalia frame smart. Yaani kila mtu akipatazama anatamani kuwa hapa. Yaani hata mimi najisikia proud.
Bwana, mimi sina vipengele vipengele wala tantalila. Sasa kwa kuwa hapa kijana ataleta funguo, utaangalia frame, unanilipa. Zile kazi zako unazopenda penda za bure za kusaidia saidia, una kitonga kamseleleko kamteremko,
Lakini mimi si ndugu yako.
Ndio maana nisema umeanza kwa kunipamba pamba, umenilemba lemba, kumbe ulikuwa unanijaza kwenye mfumo.
Hapana, sio kwamba nakujaza kwenye mfumo. Wewe ni ndugu yangu na ni rafiki yangu wa karibu. Lakini naona unaleta habari za kiafande.
Mimi bwana siko hivyo kama unavyoenda wewe, maana naona unajifanya kama mtoto wa mama Bikira Maria, yani mtakatifu sana, mtakatifu Yosefu eh? Achana habari za watakatifu watakatifu bwana. Mimi huwa nanyooka hivi bwana.
Kama sheria.
Mimi nanyooka bwana. Wewe si mwanasheria bwana.
Afande unatisha bwana.
Ah, hizi ndio kazi za askari. Askari huwa hana longolongo.
Au sio? Ana logo, ananyoka.
Ananyooka hivi. Eh.
So unataka kumjua adui yako, unataka kujua mtoto wako alipo.
Ndio baba. Ndio. Kabisa.
Sasa nisikilize vizuri.
Ndio baba.
Nimekuleta hapa ila nahitaji utulivu wa hali ya juu.
Nameisha tulia.
Angalia pale. Unamwona yule pale?
Mfumo.
Umeona?
Na bebe.
Sasa nisikilize. Umemtazama vizuri eh? Tazame yule pale, alafu nitazame na mimi.
Ndio mmefanana hivi. Jameni, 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 jameni. Yaani ni photocopy. Yaani ni photocopy.
Sasa nitazame mimi.
Ngoja naona kama vile ni mapicha picha.
Angalia.
Sini kama kumbe mko kweli wawili. He, pole baba, nisamee sana.
Usijali.
Ila sasa leo ndio atakayo nitambua huyu kwa huyu. Hey.
Punguza sauti basi. Nilishakwambia na kuonyesha ile ufanyeje? Tangu nyumbani nakwambia utulivu. Bila utulivu huwezi kufanyaje? Huwezi kufanikiwa. Kama unataka kufaulu, tuliza kichwa.
Yaani huyu mbwa huyu, huyu mbwa huyu.
Tulia. Nikuache uende, utanisikiliza.
Sio kufeli, yaani huyu ngaacha tu mimi nakafight, hata mimi na fight bwana.
Tulia basi. Sikiliza nikwambie. Tunachotakiwa kufanya ni kutumia protocol.
Sasa tufuate sasa hizo prokoto.
Step kwa step mpaka tunafanikiwa. Sawa?
Ndiyo baba.
Mimi nitakupa mbinu na tekniki za kufaulu.
Yaani inaniuma sana. Nakifikiria waka ninalia. Huyu ameisha nifanya vibaya mno.
Tulia basi. Yule pale unayemwona yule, muda mwingi ndo eneo lako la kutulia na kula nini bata nini, wanasema bata vijana eh?
Bata kweli. Na mimi nalishawahi kumkuta kabisa hapo, ndio maeneo anakaa kabisa. Siku hiyo mimi nalikuja huku.
Okay. Sasa tumwache, tuachane naye kabisa.
Sasa tutampataje?
Mwache, wewe nisikilize mimi bwana.
Yaani huyu mbwa huyu, huyu mbwa huyu, huyu mbwa huyu.
Hem, twende. Twende bwana. Unachotakiwa kufanya sasa hivi, sawa?
Unajua kitu chochote unachokifanya kuna kitu kinaitwa sheria.
Yeah. Demu ka request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo, mfumo, watu wa system hawa, hey. Umo nao amo, boli zozo kaishiwa pawa. Kwenye mfumo wa love ukiingia mbona utadata, na ukiwa lege lege boy utapakatwa.
Nalikuwa najiuliza nitakupata wapi nianze kukupa ubuyu. Una kifua baba? Hey.
Nacho
Unacho cha kutosha?
cha kutosha kama unavyoniona.
Yaani ninamaanisha baba, unaweza kubeba mzigo ambao ninao mimi?
Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama.
Inategemeana.
Sasa acha nakupe ubuyu ndugu yangu. Uwe tayari kuumumunya. Unajua kumumunya ubuyu? Pale ulikonionyesha ndugu yangu mimi nakaenda.
Ikawaje?
Nakaenda na mevimba, nakaenda na mefyumu, ndugu yangu pale pakachemka pakawaka. Yaani kwa jinsi alivyokuwa amenikaribisha mara tatu tatu anakuwa na hofu na nini. Sasa mimi nakajiuliza anataka kuninyima mtoto wangu. Nikasema hapa na gangamala, nikaanza vurugu pale, namwambia namtaka mwanangu. Yaani sitaki tuangaliane kwenye majicho wala nini. Yaani nikawa niko nimegangamala, nataka mwanangu, nataka wakosha. Ah, kumbe duniani ni wanne wanne.
Nimeingia mimi, nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye mfumo.
Hello. Vipi mwanangu? Kama kawa. Sasa sikia mwanangu, sawa? Mimi sijazingua, isipokuwa bana kuna fala moja anaingilia anga zangu kishenzi yani. Yaani kila anachokifanya mwanangu ile ana defense, si unanielewa vizuri, ananimwaga hadharani, yani mitikasi yangu inayumba.
Unashangaa nini?
Hebu ngoja kwanza.
Mwage mnaangalia vizuri, mnauliza kwanza kwamba huyu ni nani, anaitwa nani na nani, ndio unamuelekeza mtu. Wewe ukanielekeza mimi nakaenda kichwa kichwa. Wako watu hawa ni twins.
Wawili?
Pakosha.
Hebu ngoja kwanza. Unataka kuniambia mabwana wapo mapacha?
Wako wawili, na tena hao mapacha wenyewe inawezekana walikuwa wako kwenye mfuko mmoja, tena kwenye huo mfuko walikuwa wamejishikilia kama bibi na bwana. Wanafanana.
Hivi unajua mimi bado siamini kama wale majamani mapacha.
Yaani mimi kila nikiseti michongo nini nakuwa nimeweka nini, wakuri wamenyoka namna hii. Yeye anakuja anaingilia kati anaharibu michongo yangu yote. Wewe sikie. Sio mimi, sio mimi kabisa. Fala moja tu hivi design kama tunafanana fanana na nini, yeye ndo mimi sifanani naye, yeye ndo anafanana na mimi. Isipokuwa tu kiakili hatufanani. Yeye ana mambo ya kiwaki, ana mambo ya kipumbavu. Mimi nimenyooka mwanangu, mnyamwezi nini, nimetulia.
Hebu tufanye tu taratibu turudi ulipotoka kanioneshe na mimi.
Ndoho, sio kwamba naliwakuta pale pale, alikuweko mmoja na ambaye sasa ndio leo amenipeleka kwa mwenzie huko ndiko nalikotoka. Ndio sasa nakamulola nakasema wa mtu wanazaa, wa mtu wako kopi hivi. Wanafanana vibaya mno, utafikiri sasa ulipiga picha ukatoa photocopy. Kumbe ulisema kweli. Yule jamaa uliyenionyesha ambaye kanipeleka ni msitaalabu, mtaratibu kabisa. Sasa huyo kichomi ndio namemlola leo, nikasema niachieni, acheni niende nikamshike, acheni mimi kama nikufa nikufe. Na ndio wakanishikashika hapo wa mtu ambao ni wa salamia wema, wakanishika ndugu yangu.
Sasa sikia. Sasa mimi nataka nimfanyie jambo ambalo yani akikaa yeye na familia yake anabaki ananikumbuka. Si unanipata vizuri eh? Eh babu. Ehe. Nataka nimfanyie tukio mpaka anitengenezee sanamu la heshima babu. Au sio babu? Si ndio hivyo big time mwanangu kanirusha. Kanirusha big time na mimi nataka nimpe white nyeusi t. Sasa kumbe je? Leo tuonane. Tufanye setup nini fresh. Uhakika. Unyama.
Oya we Unyakyusa.
Hapo na mimi nakasema sawa kabisa. Yaani kama atashikwa na sheria ndugu yangu atakula marungu, hizi goti zote hizi zitakuwa kama amebeba matikiti au maparachichi.
Katika upande wa sheria mimi nafikiri ni wewe mwenyewe tu kama utakuwa umelizia.
Mimi niko ready, si kama ninavyokuelezaka tu. Mimi kila kitu ukiniambia hapo hapo chap. Ha?
Sawa, tutalishughulikia hilo swala.
Fasita sasa, kwa sababu hapa tumejiahidi na yule mwanzie, yani mimi, yeye huyo jamaa na wewe.
Aha.
Umeona kama
Kumbe kwa hiyo haina shida.
jameni, unapiga kwa nguvu, mimi niko mwanamke bwana.
Ushaanza mambo yako.
Haya, nataka kucheki.
Haina shida, tutawasiliana.
Ndio tabu baba.
Yaani kuna wakati binadamu hufanya binadamu wengine waonekana wabaya. Yaani mtu umetulia zako tu nini, una utulivu wako na maisha yako, unapambania life lako nini, mambo yako yanyoke, alafu kuna fala tu anaingilia kati nini, ananitoa kwenye reli. Sio kweli, sio kweli. Ufala nimfanye nini huyu? Nimfanye nini? Ngoja ngoja nimwonyeshe kwamba kuna anga za watu wengine haziingiliwi kifala. Atajuta fala huyu. Ndo atajua mimi ndiye mastermind.
Bwana kaka, kama nilivyoweza kukuambia, unajua siku zote maji ukishayavulia nguo sharti tu yakogwe, na kitanda ukisha kitandika sharti ukilalie. Nami sina budi katika hili swala kuweza kulivalia njuga. Kuna bigi mami mmoja ametokea zake huko Bushi, amekuja hapa town kwa issue moja. Inavyosadikika amepotelewa na binti yake, na sio tu kupotelewa, inavyosadikika tu huko ametekwa. Tena na mtu aliyemteka ni shababi haswa haswa. Na kwa jinsi inavyosadikika huyo jamaa huwa anajihusisha na masuala ambayo kisheria yako nje kabisa na taratibu. Inasadikika huyo jamaa ana dangulo ambalo anauza mabinti wa kike, na mbaya zaidi huwa anawashuti video za utupu na kuzitupa kwenye media. Zewe anavyozungumza yule mama kwa maumivu na tena yani bora hata angekuwa tu anamtafuta ili mradi kumtafuta. Inaposadikika before huko nyuma huyu mama ameshakula hela ya mtu tayari, huyo binti alikuwa ni mwali. Sasa alivyoweza kunihadisia nikaona moja kwa moja hili swala sio la kwenda kichwa kichwa tu, inahitaji sheria. Hivyo basi kaka, nahitaji msaada wako sana katika hili.
Nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo,
Of course. Hilo jambo linawezekana. Taaluma yangu mimi ni mwanasheria. Yeah. Naweza kuifanya kazi hiyo. Lakini naomba niulize kitu kimoja.
Bila shaka.
Wewe mama na hela?
Sidhani. Hii ni kama kazi ya kifamilia, na ndio maana nikaona nije kushirikisha wewe kwa namna moja ama nyingine, nikiamini kwamba wewe ni msaada mkubwa kwa sababu haya mambo unajua. Mimi nikimwangalia yule mama kabisa anaonekana hali ya kiuchumi hayuko vizuri, na ni mtu wa bushi, kwa amekuja hapa mjini kwa ajili tu ya hilo swala la kuweza kumtetea binti yake. Hana mbele wala nyuma.
Niko tayari kukusaidia kwa sababu wewe ni mdogo wangu na umekuja kunieleza hili jambo. Lakini siko tayari kufanya msaada wa kwenda rudi, kutumia kila kitu changu. Hapana. Ushauri wangu ni kwamba nenda kakae naye chini, atafute fedha hata kiasi. Kikipatikana nipigie simu haraka iwezekanavyo, tutaanza utaratibu wa kisheria. Maana huyo amekuwa ni mvunjifu wa sheria katika nchi yetu.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500.